Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito. Hawa Simba hawa mbona wameamka hivi? Hawa Simba hawa mbona kama hivi wanataka kila kitu? Ukitazama klabu ya Simba unaona kabisa kwamba upande wa kiungo wa katikati ni sehemu ambayo haina pingamizi sana, lakini namna ambavyo wanacheza Mzamiru na Kanuti wakitoka, hakuna mchezaji mwingine ambaye anaonyesha ule ukubwa ambao klabu hiyo imekuwa ikifanya. Yaani wasipokuwepo viungo hao wawili, unaona tu na utajua tu kwamba hawa viungo hawapo hapa. Sasa baada ya taarifa kwamba klabu ya Yanga ipo kwenye hatua ya mwisho ya kumchukua kiungo wa zamani Bobosi Byaruhanga ambaye amecheza ndani ya klabu pia MFK Faisal ya Paris na baadaye kurejea ndani ya Uganda na kukaa zake home kusubiri nini hasa ambacho kinaendelea. Sasa baada ya klabu ya Yanga kuona kama wamemaliza hivi, sasa klabu ya Simba wameamua kupita kushoto, wamefikia moja kwa moja kwa wakala wa kiungo huyo ambao pia ajenti wao ni BSG Group ambaye ndio wanamsimamia kwa upande wa Bobosi. Sasa uongozi wa Simba kupitia Try Again umeweza kukutana na mawakala hao na kuzungumza juu ya kumchukua kiungo huyo ambaye amekuwa akikipiga ndani ya klabu ya MFK, lakini baadaye akarejea tena ndani ya klabu ya Vipers ambao pia alikuwa akihitaji kuondoka. Kwa hiyo klabu ya Simba imefanya ujanja ujanja wa kutaka kuzungumza na mchezaji huyo, na jambo ambalo limekuwa likionekana ni kwamba Bobosi yeye anataka kucheza mpira na yupo tayari kucheza soka ndani ya Tanzania, na yeye mwenyewe pia aliweza kuweka wazi kwamba anaitazama Simba lakini pia anaitazama Yanga kama ni sehemu ambayo anaweza kuja kucheza zaidi, ni wale ambao watakuwa tayari na watakuwa na uharaka kwa ajili ya kumsajili. Sasa taarifa za ndani ni kwamba uongozi wa Simba wamekutana na Bobosi na swala hilo la Bobosi na klabu ya Simba huenda likamalizika hivi punde tu, na kwa upande wa klabu ya Simba wakaweza kumtambulisha kiungo huyo, hasa pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa wanaenda. Unajua usajili sasa hivi umekuwa ujanja ujanja. Leo unakuwa unamhitaji mchezaji fulani, kama usipompa mkataba basi utaona anaelekea sehemu nyingine, na ndicho ambacho kinaendelea kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo Simba wamekuwa wajanja wajanja, ni wale wachezaji wazuri ambao wanaona kabisa hapa pana mtu mbona anaweza kutufaa, basi wao wanachokifanya ni kumchukua mchezaji huyo na kumpa mkataba wa haraka haraka. Tunakumbuka wapo wachezaji wengi kwa upande wa klabu ya Yanga wamekuwa wakilia wakikumbuka walichofanyiwa kwa Luis Miquissone, basi wakikumbuka pia kwa upande wa Bwalya, na hili la Bobosi linaonekana kama linaenda kutimia hivi. Endapo tu Bobosi akiwa tayari kusaini mkataba, basi atajiunga na klabu ya Simba, kwa sababu tayari wao Simba wamemwambia kwamba kila kitu anachokihitaji watakwenda kukikamilisha. Tusubiri, hii ni kama movie tu, lolote linatokea. Kwa upande wako, nadhani Bobosi akitua ndani ya klabu ya Simba anaweza akatoa mchango mkubwa au itakuwa ni kawaida? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.